Naitwa Mkaguzi Emmanuel Ochieng, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Leo tarehe 13 muda wa saa 9 usiku tulipokea taarifa mbalimbali zikituarifu kwamba kuna matukio mbalimbali ya mafuriko katika mkoa wa Morogoro mjini, hasa katika kata ya Kihonda. Lakini baada ya kupata hizo taarifa, haraka sana tuliweza kutoa kuu au askari walipokuwa zamu kwa ajili ya kuweza kufikia katika eneo la tukio. Lakini kwa bahati mbaya kulikuwa maeneo mbalimbali yalikuwa yakiripotiwa matukio ya maokozi ambayo yalihitaji kuweza mgawanyo wa kikazi. Lakini kwa bahati nzuri tuliweza kufanya mobilization ya askari wetu ambao walikuwa hapo hapo kazini, waliweza kufika mapema haraka sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafika katika hayo maeneo husika. Hivyo basi niseme kwamba tumefanikiwa kufanya zoezi letu vizuri, na mpaka sasa hivi hakuna kifo wala majeraha makubwa yaliyoripotiwa kwa majeruhi waliopata shida, isipokuwa tu tuliweza kufanikiwa kuokoa watoto 39 mpaka sasa hivi, lakini pia tumefanikiwa kuokoa watu wazima ambao wanazidi takriban watu 9. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tuna idadi hiyo, lakini askari wako field. Ninapozungumza na wewe hapa, kuna askari wako field maeneo mbalimbali, wanafanya kitu kinaitwa search and rescue, kwa maana kuweza kuwatafuta wale ambao hawajaonekana na mali ambayo pia haijaonekana. Kwa hivyo wako maeneo mbalimbali. Kwa hivyo taarifa kamili au kusema kwamba idadi kamili ya watu tutaweza kuipata baadaye, lakini mpaka sasa hivi ni watoto 39 na watu wazima 9, wakiwepo wazee na wakina mama. Kwa hivyo bado tunaendelea kufanya search and rescue, lakini hakuna kifo iliyoripotiwa. Niweze kutoa tu wito wala au rai kwa wananchi wa Morogoro kwamba kwa sasa hivi hali ya hewa imebadilika. Tunategemea mvua zitaendelea kunyesha, lakini athari kama hivi tunavyoona hapa hivi ni kwamba waendelee kuchukua tahadhari. Wale ambao wako kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, kwenye mikondo ambayo maji yanapitisha maji kama tunavyoona hapa, waweze kuchukua tahadhari kwa kuhama mara moja na kutafuta utaratibu mwingine wa kiusalama zaidi. Lakini pia niweze kutoa wito kwa watu ambao wanakaa maeneo mbalimbali. Ninajua kuna watu wamechimba mashimo ya taka, kuna watu wamechimba karo, wamechimba mashimo mbalimbali. Yale mashimo yanapofurika maji ni hatari kwa wanafunzi, ni hatari kwa watu wazima au kwa wazee. Panapofurika wasione yale mashimo. Kwa hivyo niagize kwa maeneo mbalimbali wahakikishe kwamba yale mashimo yamefukiwa kwa ajili ya usalama wa watoto wetu.
Asante. Kutokana na mvua ya jana ambayo alfajiri leo, hali imekuwa mbaya sana, mafuriko ni makubwa sana na wananchi wengi sana wameathirika kama hali mnavyoiona hivi ilivyo, lakini tunajitahidi kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa, na ndio maana mnaona sasa serikali yote iko hapa.
Jina langu naitwa Simoni Mkude, mkazi wa kijiji cha Kihonda hiki. Kwa kweli adha tuliyoipata hapa ya maji adha kubwa sana. Kuanzia saa 8 hatujalala, yaani nyumba zote zimeenea matope ndani, hivyo kuna kazi ya kutoa matope. Kazi kubwa sana kutoa matope ili watu wanusurike. Hamna chombo chochote kilichobaki, vyombo vyote vimeshaondoka na maji. Maeneo ya Buguruni, maeneo kama haya mnaona hapa ya Kihonda hii ni majengo mapya, maji kama mnavyoiona hivi ilivyo. Mvua bado inaendelea kunyesha. Sasa sijui itachukua uamuzi gani serikali.
Zainabu Rashidi. Tumefurika, maji yameingia ndani, vitu vyote vimeharibika, majiko ya kupikia yote yameondoka na maji. Viti havikuondoka ila vimeharibika, vimeloa na maji yani, lakini majiko yameondoka ya kupikia. Hatuna jiko, hatuna mkaa, kila kitu kimeondoka.
Msaada gani labda mnahitaji?
Hatujapata msaada wowote.
Mnahitaji msaada gani kwa sasa?
Serikali itusaidie chakula, unga umeingia maji pia kwenye mfuko.
Nane hapo nasikia bado hatujalipa. Haya, poa. Maji yamejaa Kingalo.
Sokoni. Kwenye soko. Wewe kujigaweka, kuna watu wengine wanani kule wapige kule.
Yupo Hussein, si yuko anapiga. Hussein.